Ushindi kutoka hata kwenye watu wengine ambao sio wanachama wa CCM.
Bado si sehemu yao kwa sasa, ili mradi baadaye kitalazimika wabadilishe na kuwaleta upande wao. Bwana Rashid, nikushukuru sana shehe wangu. Hiyo ilikuwa ni zaidi ya habari asubuhi ya leo kutoka kwake Mary Edward akiangazia hiyo nafasi ambayo imenyakuliwa na huyo mama ambaye kisifa alizompa Kibwana Dachi ni mtendaji zaidi kuliko mwanasiasa.
Maji machafu mwanangu.
Naam. Sawa. Tuende kwenye habari za biashara na uchumi ambazo tuhitimishia kipindi cha Morning Magic asubuhi ya leo.
Wewe usije kaumia sasa.
Morning Magic. Na sasa habari za biashara na uchumi.
Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA imepata tuzo ya taarifa bora za fedha kwa mwaka
Anakuzuga tu hapa. Natamani kuila hiyo nguo.
Ndio anachotaka.
2017. Katika tuzo hiyo iliyotolewa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu, SUMATRA ilitangazwa kushika nafasi ya kwanza kati ya taasisi tatu za serikali zenye mamlaka ya
Godfrey, Tanzanian, Magu,
Chezea maji saliwa huko kwenye beseni lake anachezea.
udhibiti wa masuala mbalimbali. Mbali na SUMATRA, taasisi zingine ni Mamlaka ya Udhibiti wa Masuala ya Anga
Alishaanza kuvuta hapa nikamtoa.
Pyongyang.
TCAA na Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA.
Maji yako uogi, unataka uoge machafu haya.
Katika kuangazia sera ya viwanda, Tanga Fresh ambapo ni kiwanda cha kusindika maziwa kilichopo mkoani Tanga kimeahidi kuendana na kasi na azma ya Rais John Magufuli katika kutekeleza Tanzania yenye viwanda kwa kuajiri Watanzania wengi zaidi.
Pyongyang, King Pyongyang.
Kiwanda hicho kinakusudia kuzalisha bidhaa bora kwa lengo la kukuza uchumi wa ndani.
Nazugazuga hapa.
Akizungumza katika maonyesho ya pili ya viwanda katika viwanja vya maonyesho vya Mwalimu Julius kwa kutumia bidhaa zilizozalishwa na wazalendo hapa nchini na zenye ubora wa kimataifa.
Godfrey,
Na taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF imeridhika na majadiliano na serikali kuhusu marekebisho ya mfumo wa kodi ya kuboresha na kuvutia wawekezaji.
wewe Benjamin Netanyahu,
Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya majadiliano na waziri wa fedha na mipango Dr.
Donald Trump.
Peter Mpango mjini Dodoma, wanachama na wadau mbalimbali wa TPSF wamesema fursa nyingi za kibiashara zinafunguka kutokana na serikali kusikiliza changamoto zao.
Yako haya maji. Kaa hapo.
Mkurugenzi na ratibu wanachama wa TPSF Luisi Akaro amesema mkutano huo ulikuwa na maana kubwa kwao, kwani unaweka mazingira mazuri ya kufikiriwa na sekta binafsi wakati mipango mipya ya kodi ikiandaliwa na serikali.
Kokoto.
Amesema katika serikali ya awamu ya tano hakuna mfanyabiashara anayefikiria suala la kukwepa kodi kwa sababu dhamira ya Rais John Magufuli ni kuhakikisha nchi inajitegemea katika mambo mengi ikiwemo
Waliozalia kipindi cha Magufuli china Trump, nahisi watakuwa na tabia kama za kina Trump na Magufuli.
Hmm?
10% ya bajeti kutokana na mapato yake ya ndani.
Hao na wasiwasi kuwa na tabia za kina Magufuli na Trump.
Mwisho wa undani za biashara na uchumi kutoka Mwanza.
Nani?
Hao wakina Tanzania ni
Basi tutoke wote, tutoke humo tuwapishe walioingia humo ndani.
hao wakina Godfrey.
Sisi ndio shehe wangu.
Ndio.
Basi sawa.
Trump,
Kesho tena tukutane hapa. Mimi ni Sikawa kwa niaba ya Kibwana Dachi, nasema bye bye.
Netanyahu, Jing Xiangyong, Pyongyang, Pyongyang. Kaisha alitaka ameshaweka mdomoni sabuni. Akuta ishikiki. Sasa akatoka ndo amepiga nyimbo zake sasa. Tapika hapa.